Namna ya kufuta madhabahu za laana ambazo zilikuwa zinaleta mambo mabaya katika maisha yako. Madhabahu za laana hizi zinaitwa nguvu ya uharibifu ndani yako ambayo inakusababishia wewe upate mateso katika maisha yako yote. Kwa hiyo katika neno la Mungu kupitia Hesabu 23 mstari wa kwanza na kuendelea, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga misali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishitumie Israeli. Nimlaanieje yeye ambaye Mungu hakumlaani? Point hapo kwamba kuna madhabahu saba ambazo zilikuwa zimebeba ng'ombe na mbuzi ambazo zilikuwa zimejengwa kwa ajili ya kuwalaani wenye haki, yaani wana wa Israeli. Kwa hiyo tunamuona hapa huyu bwana anajenga madhabahu saba za kulaani wenye haki, walichokuwa wanalaani hapo. Tuangalie wana wa Mungu. Yawezekana wewe mpenzi mtazamaji wa chaneli hii unaona kazi zako haziendi, biashara yako haiendi, familia yako haikai vizuri, mashamba yako hayaendi, afya yako haitengemai, ni mgogoro, agano lako lina mizozo, uzima wako ni mgogoro. Kumbe utambue kuna madhabahu ambayo imejengwa kwa ajili ya mambo yako yasikae vizuri. Kwa hiyo wanaosimamisha hizo madhabahu mpaka leo ni waganga na wachawi. Kuna aina nne za madhabahu wanazozitumia kujenga. Kuna madhabahu ya kwenye maji, kuna madhabahu ya kwenye nchi kavu, kuna madhabahu za kwenye miti mikubwa, kuna madhabahu ya moto. Hizo madhabahu zinatumiwa sana na waganga na wachawi kwa ajili ya kusimamisha mambo mabaya ambayo yaje ya kutese katika maisha yako. Kwa hiyo madhabahu za kishetani hujengwa mahali ambapo mawakala watapata nafasi ya kuweza kufanya manuizo au mavukizo na viapo. Maeneo hayo kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba maeneo hayo huwa ni kwenye maji, namba moja. Namba mbili huwa ni nchi kavu. Namba tatu huwa ni angani. Namba nne kwenye moto.
Sina mwingine wa kukimbilia.
Ila ni wewe Bwana,